Wa ODM Raila Odinga yuko huko Kisumu kwa maandalizi ya kumpokea Rais Uhuru Kenyatta hapo kesho atakayekuwa ziarani eneo hilo kuanzia kesho. Hebu tusikize hotuba yake ya mapema adhuhuri ya leo.
Tumekuja Kisumu Dala, na mimi naleta salamu nyingi sana kutoka marafiki ya Kisumu kutoka kule Nairobi. Mnapokea? Mnapokea? Nimekuja kuangalia vile Kisumu iko. Nimerudi nyumbani. Hapa pale sisi tunasimama, ndio ilikuwa uwanja wetu wa kucheza bisidi. Tulikuwa tunacheza bisidi hapa, timu yetu ya Kaloleni nacheza timu ya Manyata na Nyalenda na timu ya huko Obunga. Wakati huo tulikuwa tunacheza hapa hapa hapa, na hapa kulikuwa hakuna nyumba hapa. Hii yote ilikuwa ni kiwanja tupu mpaka kule Marikiti. Tulikuwa tunacheza vile vile tunachunga ng'ombe hapa na mbuzi, maana ng'ombe zilikuwa naishi hapa hapa Kaloleni. Sasa nikirudi nyumbani, wazungu nasema nimekuwa niko nostalgic, nakumbuka yale mambo ya zamani. Lakini na furaha kuona vijana wa Kisumu wanasimama vizuri. Nimeona nyuso ya kina mama zinang'arang'ara. Nimeona viongozi wa kisiasa, nimeona viongozi wa dini wako hapa, na viongozi wa kienyeji, nimeona na Ker Mzee Opiyo Tondi wako hapa wote, na viongozi wa hapa wa serikali wa kaunti ya Kisumu viongozi na gavana Peter Anyang' Nyong'o. Wagime. Peter tumeanza naye zamani sana, tukiwa bado tuko vijana, tulikuwa naitwa Young Turks. Wakati hiyo bado tulikuwa na siasa kali kali na Peter, tukaanzisha Ford pamoja na yeye. Walianza Ford, ilikuwa ni Peter, Orengo, Paul Muite, Juager na mimi. Tulikuwa watu watano. Hao ni waanzilishi wa Ford kabla hatujaleta wazee ndani yake. Na Peter amekuwa yeye ndiye alikuwa ideological guru yetu ya kufanya mpango yote ya kisiasa na kuchora yote, na amekuwa mwaminifu tangu wakati huo, wakati tulikuwa vijana wa Jaramogi. Kama Jaramogi was the oldest of the Young Turks wakati ile, ambaye tulikuwa bado tuko na simba ambaye alikuwa na makucha na meno, na ukisema ngwe ndani, ngwe ndani. Lakini tukakuwa pamoja, tukasema hata kama ni nini, sisi tuko tayari hata kwenda ndani. Na Peter huyu amewekwa ndani mara mingi sana, kanashikwa na polisi, anawekwa ndani mpaka akatoroka, akaenda huko Ethiopia, baadaye akaenda mpaka kule Mexico, akaishi huko kama ametoroka. Hata huyo Lupita alizaliwa huko Mexico. Mambo haya ndio sababu tulipoona kama mambo ya Kisumu ilikuwa naenda kombo, haendi sawa sawa, tukamwambia Wagi Mei kwenda shika Kisumu, utengeneze vizuri, maana Kisumu iko na potential, lakini hatuko na uongozi ambaye inaangalia mbele. Na mimi najua Peter anajua yale ambayo anafanya, amechora vizuri, sio? Sio? Sasa sisi tumesimama pamoja na nyinyi. Nyinyi wenyewe mlijua yale ambayo yalifanyika mwaka jana, na nyinyi wenyewe mlisimama imara, watu wa Kisumu, na mkapiga kura vile mlikuwa inatakikana, kafanyika yale yalifanyika. La baadaye tukasema ati turudi nyuma, tuangalie pale tumetoka.
Tafuta njia nyingine ya kusuluhisha hii maneno. Kwa sababu tukaketi chini na Uhuru na tukazungumza, yeye pande ile na Raila pande hii, watu wawili peke yetu. Tukaangalia pale tulitoka na pale tuko, tukasema mpaka tutembee pamoja tusuluhishe yale maneno. Hapa hapa pale nyumba ile ambayo iko pale nyumba ya Jaramogi, ndio Kenyatta alikuwa analala hapa, Baba ya Uhuru. Alipokuja hapa Kisumu kutoka kwa jela, gari ilikuwa inaendeshwa na mtu alikuwa anaitwa Ochieng' Mengo kutoka Karachuonyo kuleta Kenyatta hapa, na Kisumu ilifura kabisa wakati ile, na Wakenya walikuwa wameungana pamoja yote wakati walikuwa wanapigania uhuru na Kenyatta. Ndio sababu tukasema turudishe Kenya pale ambayo tulianza mwaka wa 1961 ili suluhishe hii shida ya ukabila, ubaguzi ya maendeleo, mambo ya ufisadi, mambo ya wizi ya kura, mambo ya ukosefu wa kazi kwa vijana, ufukara katika taifa letu. Yale yote tukaandika pamoja, tukasema tutasuluhisha. Na ndio tukasema tutakaa kuja pamoja, tukasema kama hiyo tayari, tuende tukashikane mkono, tukashikana mkono, tukasalimiana. Handshake. Hiyo ni handshake. Sasa tunakuja Kisumu, tumeshaenda mahali zingine. Juzi tulikuwa Kakamega wakati ile ya Mashujaa Day. Sasa kwa mara ya kwanza tangu tarehe 9 mwezi wa 3 tunakuja Kisumu pamoja. Sawa sawa? Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari kukaribisha wageni? Nione hapa mkono.
Na mtazamaji, tukiacha